Hala. Hala. Mimi ndo Kiza Makiza. Hala.
Kiza, umeingia kwenye mfumo ambao umeshindwa kuujua jina. Huu mziki huwezi.
Chifu.
Hey! Nimesha kulamba.
Chifu.
Kuna leo kukimbia nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah.
Hali imezidi kuwa ngumu. Hawa wanapoelekea watakuja kunishinda nguvu, kwa sababu wako wengi na wanakuja kwa pamoja. Nashindwa kupambana nao kwa wakati mmoja. Ila ngoja niitishe kikao cha wanaimaya wangu ili niweze kumtambulisha mtabibu mkuu. Naamini huyu Kobelo nikishirikiana naye tafanikisha, taiangamiza hii timu inayotaka kuja kwa pamoja. Sina budi kufanya hivyo. Kesho wacha nifanye hivyo.
Kila kukicha nyeo mnalianzisha nyeo, nimeshawachoka nyeo nyeo, mara naona mnauleta ubaya.
Hivi ndugu yangu.
Ah, safi tu ndugu yangu. Hivi Mzumeni, ndugu yangu wewe rafiki wa aina gani?
Naam. Rafiki wa aina gani? Kwani kuna kitu nimekukosea?
Hapana, hujanikosea. Hivi Mzumeni, mimi ndugu yangu namfanyia mtu ubaya, Kobelo nilivyokuwa namtesa, namfanyia ubaya wote ule, kumbe unajua kama ule ndo msaada wangu.
Ndugu yangu, mimi kukwambia wewe ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa nimebeba kitu kizito sana moyoni mwangu kwa ubaya ambao alikuwa amefanyiwa Kobelo na wewe na chifu na wanaimaya wengine. Ningesema mimi nikupe taarifa wewe kwamba Kobelo nimemsaidia mimi mpaka yupo hai, wewe ungejua. Naamini yani sasa hivi asingesaidia kijiji. Inawezekana hata angekuwa ameshakufa tayari, kwa sababu kijiji hiki alikuwa anapigwa vita, sio na wewe, mpaka na chifu na wanaimaya wengine.
Mzumeni ndugu yangu, wanasema yalopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nilichokuwa na kuomba tu ndugu yangu kitu hicho kimoja. Ndugu yangu, mimi nakuomba chonde chonde, nenda kaongee na Kobelo ndugu yangu, mimi anisamehe. Mimi nimekosea, mimi mwenyewe binadamu.
Yaani kuhusu Kobelo kwamba wewe kukusamehe, yule ana moyo wa kipekee, hawezi kukaa na kitu moyoni, na nina imani amekusamehe.
Mzumeni, usiseme hivyo ndugu yangu. Moyo wa mtu kichaka. Hebu jifikirie yale mabaya niliyokuwa namtendea. Kwenye kikao pale tumempiga, wamesema kabisa akashakufa, lakini mimi sijalizika, nimembeba nimeenda kumtupa na mwekewa mpaka jiwe juu ndugu yangu. Yote siku ile ndugu yangu katoka shambani, kashika tu jani, hata sijui kama yeye ndo kala mahindi au sio yeye ndugu yangu, mbele yako nampiga, hata uniambie ndugu yangu mwache basi, nampiga. Hivi kweli wewe unakuwa una moyo gani mtu kama huyo uje umsamee tu kila rahisi rahisi? Hivi Mzumeni unachukuliaje hicho kitu ndugu yangu?
Sikiliza ndugu yangu, Ina maana sasa hivi unaanza kuamini kuwa ile misemo wanasema wazee wa zamani, mwisho ubaya hivi.
Sawa ndugu yangu, mimi nimeaibika. Sawa, mwisho ubaya aibu. Sawa, mimi nimeaibika. Nakubali ndugu yangu. Ila naomba chonde chonde ndugu yangu. Nenda kaongee naye, kaongee. Yaani nakuomba kamwambie Kobelo ndugu yangu anisamee. Mimi binadamu sijakamilika, najua yani ni makosa tu, ni kutokujua kama msaada wako.
Sikiliza,
Da, ndugu yangu Mzumeni, nisaidie ndugu yako.
kwa sababu umeniomba kama rafiki yako, kama ndugu yako, basi na mimi sita sita kwenda kuzungumza naye. Nitampa hiyo taarifa. Na nina imani kwa asilimia zote 90 atakusamehe.
Ndugu yangu kaongee naye, hata akisema tukutane sawa, yani unikutanishe mimi na yeye ndugu yangu. Mimi najua upo naye karibu ndugu yangu.
Lakini pia unakumbuka kwamba kuna kikao kwa chifu.
Kikao Mzumeni, masuala ya kikao ndo yale yale, sija katokea mnaenda mnampiga mtu hana hatia yoyote, mnaanza kubebeana lawama, ndo mwisho wa siku tatu tunakuja kuaibika kama hivi. Mimi bwana kwenye kikao siji bwana.
Acha uoga. Kwenye kikao njoo, kwa sababu chifu amepanga leo jioni kwenye kikao atamtambulisha mtabibu mkuu wa kijiji hichi. Na pia nimekutana na ndugu yangu Kobelo, tumezungumza sana, amenipa siri moja ambayo na mimi nakupatia wewe. Baada ya kutambulishwa kwa mganga mkuu wa kijiji, kuna kitu atakifanya.
Kwa Mzumeni nataka uniambie Kobelo leo anatambulishwa ndo mtabibu mkuu wa hiki kijiji.
Hilo ndio jibu. Ina maana mganga mkuu wa kijiji ni Kobelo.
Na Bibi Kipombe.
Kwani huna taarifa kama Bibi Kipombe amefukuzwa kijijini?
Bibi Kipombe kafukuzwa.
Bibi Kipombe, Mzee Kiza mjomba wangu, Mama Kivunde kijijini hapa hawapo. Wamefukuzwa muda.
Kweli mimi nipo nyuma nyuma ndugu yangu. Kwa Mzumeni hao fukuzwa. Kwa
Nyuma sana kwa mambo ya kishirikina.
kweli hicho kikao kina umuhimu, lazima nihudhurie ndugu yangu.
Fanya ufike. Na sio kama wamealikwa watu wana himaya hii tu, mpaka himaya ya pili kule. Wote watakuwepo. Shemeji yako huyo atakuja. Na mwanangu wote watakuja kwa ajili ya hilo jambo.
Sawa. Basi sawa bwana Mzumeni, sema ndo usisahau ndugu yangu, nisaidie mimi ndugu yako.
Kwa sasa hivi ndugu yangu naelekea wapi?
Mimi hata sielewi ndugu yangu. Sijui hata niende nyumbani toka kaundini.
Kama ndio nyumbani mwende elekea nyumbani basi tuongozane.
Twende Mzumeni.
Ila zingatia sana ndugu yangu.
Ndugu yangu naye zingatia sana ndugu yangu. Ongea naye Kobelo, we ndugu yako yule mnajuana.
Usijali. Usijali.
Da, sawa ndugu yangu.
Basi mashamba yangu mimi yanaendelea vizuri tu.
Sema shamba lako vipi? Yako salama kabisa.
Na hizi mvua mvua zilizonyesha hapa kati, yani da hatari sana.
Vipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Kwema.
Safi tu.
Naona sasa hivi unatembea tu uko huru.
Sasa hivi si unaona mwenyewe kidogo, alhamdulillah, yani tumshukuru Mungu. Hivyo tu. Shemeji nawe kumbe ushapona?
Kobelo ana kazi mbovu basi. Mtoto ashakuwa anang'aa.
Acha kipita kule kama kio hivi tu.
Yaani masuala ya trafiki akipita kule unaona mtoto hakuna.
Hakuna. Hakuna sasa hivi hivi tu.
Wewe nayo sha.
Shaanza nini bwana? Ndugu yangu kwanza hapo tumshukuru Mungu. Maana kutupatia yule Kobelo mpaka tumekuwa hivi.
Sana sana. Maana sasa hivi sijui ingekuwaje.
Ndugu yangu aibu. Yaani nafika stage ume kitanda kimoja silali naye. Mimi naboa tu nilale chini maana ni umu tu. Baba teja sio teja. Hivi ndugu yangu taarifa za kikao unazo?
Ninayo ndio.
Ndugu yangu usikose kwenye kikao leo.
Una nini tena?
Kwanza leo kwenye kikao Kobelo anatambulishwa kuwa yeye ndo tabibu wa hichi kijiji.
Si balaa hilo.
Acha ndugu yangu, afu nilivyoambiwa kumbe yule Bibi Kivunde sijui Bibi Kipompi, Mzee Kiza washafukuzwa kwenye hichi kijiji ndugu.
Eh?
Kwa hiyo leo yale kuna vitu ambavyo vitafanyika ndugu yangu. Yaani usikose, nasikia kuna maajabu. Ijua libitan hai.
Au mume wangu kuna mbuli gani leo longeka? Kolongaje? Hiyo ndio asegele munu afile munu.
Akile munu. Ndugu yangu. Bwana acha sisi tufike kwanza hapo ndugu yangu, tuelekea shamba. Ila usikose ndugu yangu.
Basi sawa. Ah, mimi sikosi.
Ah, sawa. Twende bwana.
Mapema tu yani, natimba mapema tu. Ah, shemeji.
Haya ndugu yangu.
Mimi naondoka shemeji yangu.
Mke wangu. Kweli nimeamini majani ya mboga mboga. Haya majani ya mboga.
Wewe nawe umesahau jembe nyumbani unakuja kung'oa nini?
Mimi nimekuja hapa tu mke wangu, ile siku nilivyokuambia nimekuja tu kuliangalia hapa. Cheki bamia zinatulinda. Hata leo ukisema unachuma unachuma mbili tatu hapa unapata kabisa.
Wewe tena.
Sasa umeona ile tuta lile? Ile tuta pale mke wangu tupande mchicha. Alafu ile hapa nakuja naitengeneza vizuri. Hapa napo hata tukiweka na nili spinach sio mbaya.
Mume wangu ulijuaje kama napenda spinach?
Kumbe unapenda. Huku cheki ile miogo.
Mume wangu na mahindi je?
Ah, mahindi bwana tusipande bwana, mahindi achana nayo. Hapa tu tupatengenezee vizuri na pale tuongeza tuta lingine. Alafu mke wangu, mara jana umeniaga. Subiri niende kwa dada. Kuna nini huko kwa dada?
Mume wangu nimepeleka ubuyu kule kuhusu kikao cha chifu na mtabibu. Kwa hiyo leo jiandae tu kupokea mgeni.
Kwa na wao wanakuja kwenye kikao. Kwa hiyo nani alikutuma?
Mume wangu si unajua tena ubuyu ubuyu, maana kipindi kile naumwa dadangu alikuwa ananionea huruma hatari. Sasa hivi nimepona na hivi mtabibu kapatikana, nimeamua tu aje kuangalia umbea, maana mwenyewe ana matatizo yake pale.
Basi sawa, haina shida. Tutawapokea. Vipi? Unachoma mboga huu nyumbani mboga ipo?
Mboga ipo nyumbani inatosha tena sana.
Ah, basi sawa. Sema ili bamia kweli. Hapana.
We naye
Cheki tembele.
tuondoke bana, kuja baadaye.
Haya twende.
Kila kukicha nyie mnalianzisha nyie, nimeshawachoka nyie nyie, mara naona mnauleta ubaya.
Mzumeni mpaka muda huu
Heshima yako chifu.
ushukuriwe.
Nimeitikia wito.
Sawa sawa. Mzumeni,
Naam.
kuna taarifa za ghafla zimejitokeza.
Taarifa zipi hizo chifu?
Kinguya kijana wangu amepatwa na majanga. Kwa hiyo mwambie Kobelo namuhitaji haraka sana. Pia msisitizie hili kwamba jioni kuna kikao. Kikao kinamhusu yeye. Nataka nimtambulishe katika jamii. Yaani hasikose.
Sawa chifu. Nimekuelewa. Na nina imani hatakosa, kwani nitampa taarifa mapema sana. Naomba ruhusa yako.
Sawa, mfikishie hili.
Kila kukicha nyie mnalianzisha nyie, nimeshawachoka nyie nyie, mara naona mnauleta ubaya, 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 mmeuanzisha ubaya, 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 mara naona mnauleta ubaya, ubaya.
Dada zangu.
Tunashukuru mdogo wangu ulivyotufuata, maana pale kwenye korongo kwenu pale kulivyo sasa hivi mpaka kuna tisha.
Wewe naye. Ila mmefanya vizuri kwanza kuja, maana yaani leo nataka muone mambo hayo. Hey, hatari.
Yaani unafikiri bila hizo habari za huyo mtabibu huyo nilizozisikia mdogo wangu?
Maana tulikuwa tunawashwa hata ile dangu yani ulikuwa ukiniangalia. Hey, yaani kwa natia aibu kwanza kijijini hamna kumcheka mwenzie. Mpaka unga tunatoka unga mwilini.
Poleni mwenzangu. Mimi nataka nikamshuhudie huyo mtabibu. Yaani nina hamu ya kumuona.
Hatari. Twende kwanza tukashuhudie tu yatakayotokea huko kwa huyo chifu wenu basi.
Haya, msijali.
Haya, shoga yangu twende.
Baby.
Nini?
Sasa nilikwambia kama nitapendeza. Umeona nitapendeza?
Wewe unapendeza na mimi nakuona. Ila kwenye kikao sasa usije.
Ah, ushaanza wivu wako.
Nishaanza sasa nakwambia. Wewe ndio uhalisia.
Ah, maana una wivu.
Hivyo muhimu, wewe ndio kila kitu.
Ah.
Ndugu yangu ile chumba.
Vipi Mzumeni ndugu?
Fresh vipi?
Salama kwema. Mariamu kwema.
Wema mambo.
Safi za siku mbili tatu.
Safi.
Ndugu yangu tangia watu wapone wanapendeza.
Sio kupendeza. Unajua kijiji chetu sasa hivi kidogo watu wamepona, haina shida. Ugonjwa hata ushaisha. Sio kujiachia yani muhimu siku moja moja.
Makubwa. Ndugu yangu mimi nimetoka hapo nilikuwa mtafuta Jeradi, hapa narudi nyumbani kidogo.
Ah, ila nitaka nikwambie kitu kimoja. Bwana, shemeji yako.
Shemeji.
Shemeji yako.
Ndugu yangu, hongera kwanza, umejua kuchagua katika mwanamke huyu mwanamke mzuri. Hata alivyokuwa anaumwa tofauti na wanawake wengine wakiumwa kwiki kwiki, sijui ajichubue, lakini nyaka katulia, mtoto kasimama. Ndio wewe Mzumeni ndugu yangu, usishie kuchezea watoto wa watu.
Usijali.
Ah, Mariamu, mimi huyu ndugu yangu, kwa mimi shemeji yako.
Sawa, shukrani.
Popote pale utakapomkuta, si yupo kichochoroni, si yupo kwenye majani, kwenye mapori na nani, katafunua.
Inaruhusiwa. Mariamu, mimi mlinzi ndugu yangu, usijali kwa hilo. Kwa hata Kaundime alikuwa juu, mbona anashindwa hata kuambiwa?
Kaundime bwana anajua.
Anajua.
Anajua vizuri sana. Labda kwa sababu hiyo ugonjwa nini atakuwa, lakini
Haya bwana ndugu yangu, shemeji.
hatari. Hatari sana. Ndugu yangu. Kula chuma. Ah, usiangalie sana.
Sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah, yeah. Ubaya, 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 ubaya.
Sasa ndugu yangu nimekuleta huku. Huku ndo sehemu ambapo ninaweza nikakupiga wewe kinga. Kwa sababu bila hivyo watu watakuchezea sana.
Sawa.
Kwa sababu kila mtu atasema Mzumeni rafiki wake Kobelo. Tuanze kumtanguliza yeye. Sasa mimi ninachokiona hapa, upige magoti. Tuanze huduma.
Sawa, nipige magoti nigeukie wapi? Huku, huku, huku au huku?
Geukia huko. Binadamu sio watu wazuri ndugu yangu. Mamo no bama ni mkinge mwana yuno. Bibi. Mamo. Emiungu yosi no bama ni mkinge mwana yuno. Babu. Emiungu yosi no bama ni mkinge mwana yuno. Bibi. Miungu yosi no bama ni mkinge mwana yuno. Mzee Bunye, Mzee Bomboke, naimwekela ulinzi mwana yuno muno yose akitena amguse koba mamdalile basi anze kuka yeye ayu mwana amleke kama kichupa chino mwechiweza muno yose kukisola basi fifo aleke muno yose kumgusa mwana yuno. Angimgusa mwana yose basi aanze kutangulila yeye. Angimgusa mwana yose awe mchawi mwanga yosi basi anze kutangulila yeye ayo amleke ba yosi amgusie mwana yuno. Sawa Mzume, hapo nyanyuka sasa.
Mwili ushakuwa mzito.
Hapo umekuwa mzito eh? Hasa ndugu yangu, hiyo kabisa. Hiyo kinga kupiga hakuna mtu atakaye. Yaani mtu akisema tu akujaribu, hujui anaanza kutangulia yeye. Wewe anakuacha.
Asante sana. Sina cha
Mimi mwenyewe Mzumeni cha kukulipa sina, kwa sababu umenisaidia sana ujue ndugu yangu.
Sawa.
Basi sawa, mimi naona tuende kwa chifu.
Haina shida, sikiliza.
Kila kukicha nyeo, mnalianzisha nyeo, nimeshawachoka nyeo, nyeo, mara naona mnauleta ubaya, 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 mmeuanzisha ubaya, ubaya.
Jitahidi. Chifu. Chifu. Kaa chini. Wanachekeleni.
Ndio chifu.
Wanachekeleni.
Ndio chifu.
Na imani mnashangaa sana, ila hili ni jambo dogo sana, na nawakaribisha katika mkutano huu. Mkutano huu utaanza, ila kuna ujio tunausubiri. Naomba wote tuendelee kusubiri. Sawa sawa.
Heshima yako chifu.
Shukuru. Wanachekeleni.
Ndio chifu.
Wanachekeleni.
Ndio chifu.
Ugeni wetu ambao tulikuwa tunausubiri ndio huu. Naomba nimkaribishe aongee machache aliyokuwa nayo. Kobelo, karibu.
Wanakijiji wenzangu wa Chekeleni, mimi nashukuru sana kwa nafasi alionipa chifu kuongea na nyinyi. Mimi nadhani katika kijiji chetu matatizo mnaona kama inavyokuwa hivi. Kuna watu wengi sana wanatufanyia ubaya katika kijiji chetu, nia wakipoteze hiki kijiji. Lakini kama mnavyojua ndani ya kijiji chetu kulikuwa kuna matatizo kibao kama ugonjwa, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema ni jambo la kushukuru Mungu. Mpaka sasa hivi kila mtu naamini yuko sawa kabisa. Kuna wanakijiji ambao tu wanatoka kijiji chetu na wanakijiji ambao wametoka kijiji cha pembeni kuja kuangalia leo ama kuja kushiriki na sisi kwenye kikao chetu. Lakini sisi kama wanachekeleni hatutokuja kuridhika, ama kama mimi Kobelo sitoridhika nikija kuona kijiji changu kinaangamia, hasa kwenye masuala ya uchawi. Hili jambo kabisa mimi sitoweza kulifumbia macho, ikiwa Mungu kanijalia nina kipawa ambacho cha kuwatibu wanakijiji wenzangu. Kwanza cha kushukuru Mungu, naamini ugonjwa uliowapitia wote, kila mmoja sasa hivi yuko salama. Nafurahi sana kwa kuwaona hivyo. Mimi naweza nikasema karibuni sana, lakini kama mnavyoona huu ni ubaya ambao watu wanaamua kufanya katika kijiji chetu. Sasa tukiendelea hivi, kiukweli wanakijiji wote tutaangamia sana. Nguvu katika kijiji chetu kitaisha. Mimi nataka nikomeshe hili swala. Wanachekeleni wote tufanye kazi kwa huru, na wanachekeleni wote tuishi maisha yetu kwa kufurahi. Ama vipi ndugu zangu? Sawa. Leo hii Kwanza nashukuru chifu kwa kuniteua kwamba kuwa mtabibu mkubwa katika kijiji hiki. Lakini pia leo nitakuja kufanya kitu kimoja hapa, wanakijiji wote mkae mjue watu ambao mlikuwa mnawaamini, mlikuwa mnawaheshimu kwamba ndio wabaya ambao walikuwa wanatumalizia kijiji chetu. Leo hapa mtaona vitu vingi sana, kwa sababu muda umefika, wanachekeni kuwa huru.
Sawa sawa baba, sema sema baba.
Leo hapa nitaanza kumtibu Bwana Kinguya. Bwana Kinguya amefanya ubaya mmoja mkubwa sana, lakini yote na yote ili mradi tu kumvunja moyo chifu ili aonekane hawezi kutuendesha kwenye kijiji hiki. Kijiji kila mtu anakitaka, lakini nitaanza kumtibu Kinguya, lakini pia tutaanza kuwa nani kufanya hilo tukio ambalo nilosema leo hapa. Mtaona mambo na leo hii
Mponye Kobelo, mponye Kobelo, mponye Kobelo, mponye Kobelo, mponye Kobelo.
sawa sawa
Kinguya anapona leo,
sawa sawa sawa. Nashukuru wanakijiji wenzangu. Kobelo,
anaenda kutuponya leo,
Kobelo,
anaenda kutuponya leo, anaenda kutuponya leo, anaenda kutuponya leo, anaenda kutuponya leo, anaenda kutuponya leo,
Kobelo, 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 Kobelo. Ona wagonjwa, ona wagonjwa, ona Kobelo, ona wabaya, ona wabaya, ona walofanya ubaya.
anaenda kutuponya leo, anaenda kutuponya, anaenda kutuponya, anaenda kutuponya, anaenda kutuponya, anaenda kutuponya leo,
Kobelo,
anaenda kutuponya leo, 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 anaenda kutuponya leo.
Kobelo, Kobelo, wagonjwa, wagonjwa, Kobelo, Kobelo.
Chifu,
Sasa ndugu zangu, hii ndiyo kazi ya ubaya. Ukisikia mtu anakufanyia ubaya, ndio alofanyiwa Bwana Kinguyeni. Lakini hapa bado kazi ndio imeanza. Nataka niwaambie kama nilivyosema mwanzo, nataka niwalete hapa, niwalete nisiwalete?
Walete.
Walete tuwaone hao.
Chifu, nimepona chifu wangu, nimepona.
Sawa. Nobama niwaite wabaya wosi, nobama niwaite wabaya wosi, wose wote ndio ubaya. Nobama niwalete wano waumbiwe, nobama niwalete wano waone mizimu yangu kwelo, nobama niwalete ano. Msikimbie, msikimbie, hao ndio wabaya wenu, msiondoke, msikimbie mpaka nimewaleta hapa, kwamba hawana lolote mpaka sasa hivi. Hawa ndio watu ambao walitukosesha amani, hawa ndio watu ambao walioangamiza, hawa ndio watu waliowapa ugonjwa nyinyi hapo. Chifu, hawa ndio watu wako, lakini pia hao ndio watu ambao kwa unashirikiana nao, ndio watu waliomaliza babako, waliomaliza na mamako. Lakini pia na mimi pia hivyo hivyo wamenifanyia ubaya kama alokufanyia wewe.
Yaani hadi mama Kivunde.
Mwakivunde,
Kwa hiyo msiogope.
Bibi Kipompi, na wewe hupo.
Chifu, naomba unisamehe chifu. Nikiongozana na wenzangu wote naona mbele yako. Chifu, nimekuja kutubu pamoja na wenzangu. Chifu, mtoto wa mzee Zinja, mimi ndio niliangamiza familia yako chifu. Chifu, mimi ndio niloleta ugonjwa kwenye kijiji chako chifu.
Chafua wewe, hata huruma huna. Hauna watoto.
Nilifanya matukio mengi sana nikiongozana na wenzangu. Au naona mbele yako chifu. Leo tumekuja kutubu chifu. Naomba tusamehe chifu.
Mwongo, asamehe.
Lazima auawe hao, lazima auawe hao.
Tuwapige mawe.
Chifu, tulifanya matukio mengi sana kwenye himaya yako. Tuliua. Ni mengi sana chifu. Siwezi kuyaeleza kwa sasa. Chifu, naomba imani itawale kwenye nafsi yako.
Nataka ueleze yote.
Hamna hiyo.
Yaani usiache hata serusi, unafanyia.
Tunaahidi hatuturudie tena chifu. Hatuturudie tena chifu, tumekuja kutubu chifu. Wana imani chifu.
Chifu.
Wana imani chifu. Naomba tuone, tuangalie kwa jicho la tatu chifu, sisi tuliokuwa mbele yako. Tunaahidi hatuturudia tena chifu. Tulifanya maovu mengi sana kwenye himaya yako chifu. Kweli mtu akikufanyia ubaya utalipwa ubaya tu. Chifu,
Chifu walambwe hao, walambwe hao.
Tunaahidi hatutorudia tena chifu.
Mpaka mzee Kiza.
Kiza hiko ni nini?
Bado siku moja tu nikumalize.
Hawa chifu wa kuwaua hakuna kuona mtu. Chifu wa kuwaua.
Ndugu zako
kama mjazaa.
Chekeleni. Wanachekeleni.
Kama huyu mzee anakutana.
Wanachekeleni.
Ndio chifu.
Kobelo, fanya kazi yako.
Chukueni hivyo vitu vyenu leteni hapa.
Fanya haraka.
Yeah. Ubaya, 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 ubaya.
Mama, mama utakisimani kabisa. Mama jamani, mama kweli.
Mtabibu mpaka anatuchamba njiani.
Wewe bibi mvua, wewe ndo mtabibu mkubwa kule kijijini kwetu.
Basi sawa, wanachekeleni. Wanakijiji wenzangu. Hapa nimesema leo mtaona vitu vingi sana. Tusikilizane ili mradi tujue tunafanyaje.
Uchungu jamani.
Sawa, sawa ndugu yangu. Unajua kila mtu inamuuma. Lakini ndio hali halisi iliyokuwepo ndani ya kijiji chetu. Hii ni vitu inasiri vitu. Kuna hapo kila kitu mnachokiona kina maana kubwa, ila kwa sababu nyinyi mna macho ya kawaida mwezi mkaona. Hapo kuna watoto wadogo, umeona, kuna hapo kuna vichwa vya watu, lakini kwa kawaida usiku hivi vitu vya hatari. Sasa hivi vitu leo mimi naomba tuvichomeni moto ama tuviache.
Kimaisha tuwaruhusu tuwamungunye wao.
Jamani, moto maisha kijijini hapa, maana kila siku tunazidi kupungua. Kumbe baba yetu hapo hapa hapa anageza wao wazuri, kumbe ndo baba yetu.
Walitutesa hao.
Haya. Kobelo, lete usembe wakome. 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 Kobelo,
lete usembe wakome.
Kobelo, Tuimbe, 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 tuimbe. Lete usembe wakome. Kobelo, lete usembe wakome. Kobelo. Kobelo, lete usembe wakome. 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 Kobelo.
Leta usembe wakome. Leta usembe wakome.
Wanachekeleni,
Ndio chifu.
imetosha. Walioyaongea wameyaongea na nyinyi mmeyasikia,
Ndio.
ila siwezi kutoa adhabu kwa hawa.
Chifu tuacha tuwaue. Chifu acha tuwapige mawe.
Wanachekeleni, tulia, tulia.
Unachelewesha chifu.
Nikisema niwape adhabu hawa, nitawaonea mpaka na nyinyi. Natoa kauli hii, adhabu atoe Kobelo.
Chifu ungetupa sisi.
Ndio kabisa.
Ungetuachia chifu sisi tuwapige hawa mawe.
Wanachekeleni, wanachekeleni. Hawa leo nitawafanyia kitu hamtakuja kuwaona tena katika macho yenu, kwa sababu kwa mateso yao hapa nyinyi au kwa mateso yao tupa hapa kijijini, mimi naona hawa tuwapea adhabu moja kubwa sana. Adhabu yao watakaa humu milele sana, watakaa humu maisha yao yote.
Wataingiaje na miili yao mikubwa hao? Hili tuonyeshe kwenye chupa Kobelo. Kobelo mganga kijiji. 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 Kobelo mganga kijiji.
Wanachekeleni, tulia.
Ndio
Mlioyaona mmeyaona.
Chiwene, chiwene, chiwene.
Pia nataka kutangaza hili. Kuanzia sasa hivi katika himaya hii ya Chekeleni, mtabibu mkuu atakuwa Kobelo.
Kobelo.
Chifu, na maamuzi mazuri sana chifu wangu. Na maamuzi mazuri sana chifu. Ndio maana nakupendaga chifu wangu. Wanachekeleni,
Ndio chifu.
naona wengine hawatoki katika himaya hii. Je, kuna mtu yoyote ana neno?
Samahani babangu, naomba unisaidie. Mimi nimetoka kijiji cha pili, ila nimekuja nina shida. Mume wangu ana siku ya tatu leo haonekani nyumbani, na hata sijui yuko wapi. Nimejaribu kumtafuta kila kona, lakini simuoni. Naomba unisaidie sana babangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Chande baba. Chande.
Alipo mimi napajua. Alipo mimi napajua. Kwa hiyo unamtaka iweje? Nimrudishe?
Nataka mrudishe baba.
Awe Chande! Awe Chande, popote ulipo. Ute! Awe Chande, Chande ute, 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 ute.
Jamani, mimi mwa bara loka ya paka.
Ndo huyu huyu. Huyu ndo Chande huyu huyu.
Hapo hajakaa sawa.
Ndo huyu huyu. Ndio, Chande karuke na huyu. Chande.
Sio amri yake.
Ubaya, ubaya, ubaya.
Mume wangu. Jamani. Unaniona? Vipi?
Uko sawa lakini baba?
Mimi hapa ndo mke wako mimi. Mimi mke wako.
Haina shida.
Asante sana baba, asante sana baba. Baba ubarikiwe baba, asante.
Haina shida. Haina haja kupiga magoti ndo.
Hii ndo kazi yangu, hii ndo kazi yangu.
Baba, asante baba, ubarikiwe baba.
Usijali, usijali, hii ndo kazi yangu. Usijali, hapo alipo yuko sawa, unaweza ukaenda kukaa naye kule. Chifu wangu, mimi naamini hapa kila kitu kimeenda sawa, lakini labda nikuachie wewe tu.
Wanachekeleni. Ndio chifu. Naamini sasa hivi tutaishi kwa amani. Mtabibu tunaye, amani ipo katika himaya hii. Tusherehekee kwa hili. Chekeleni nyie.
Karibu sana Kobelo, karibu. Mungu akubariki, akujalie maisha marefu zaidi na ya hapo. Yaani uishi miaka hata 500 usizeeke.
Nashukuru.
Wanaimaya, tusimame na tusherehekee sasa.
Mmenichokoza siku nyingi, ila nakaa kimya, so kama siwezi kuongea. Safari hii
Kwa majina naitwa Director Sabi kutoka Sabi Online TV.
msonijua, leo ndo mtanijua. Awamu hii msisubutu kuleta nondo, maana leo hatoki mtu.
Leo niko mbele yenu kwa kuwashukuru wale wote waliosapoti jambo letu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye series hii ya Ubaya.
Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya, sambona mnataka kulia
Ningependa kuwaomba kwa majambo mengine yatakuja tofauti na series hii ya Ubaya. Kuna series nyingine inakuja inaitwa Mfumo. Sasa katika series ya Mfumo inayokuja nyingine, kuna wasanii ambao unaweza ukawaona na wengine usiwaone, kwa sababu Sabi Online TV ni channel ambayo inapenda kukuza wasanii tofauti tofauti, ambapo kuna wasanii wengine wanapokuwa wameshajipata kwa kuweza kuonekana na channel zingine, kuweza kuombwa na kwenda kufanya kazi. Sabi Online TV huweza kuwaruhusu na kwenda kufanya kazi. Nikiwa kama mimi director, ningependa kuwaomba series yoyote itakuja hapa mbele na utapoona wasanii tofauti, ningependa wewe ni shabiki uweze kuwa judge katika sanaa yao utakuja kuiona hapo mbele. Sababu wasanii ni wengi na nafasi ni chache, manake sisi wengine tunaokuwa tunawapa nafasi wengine kwenye kuingia na kutoka, na huyu kwenda kupata sehemu nyingine ya kufanyia kazi, wengine wanaweza kuingia. Tunakuwa naomba mtu support, sababu wasanii ni wengi alafu sehemu za kufanyia kazi ni chache. So kuna wasanii wengi sana watakuja katika Sabi Online TV tofauti tofauti, hata wale uliowazoea kama hujawazoea naamini watakuja, ila tu angalia kipaji chao kinasemaje. Kama kipaji chao utakipenda kicomment, kama atakuwa hawezi mcomment, imradi ajue anatoka wapi anaenda wapi. Sina kikubwa cha kuwaomba zaidi ya kusema tu support yako inahitajika sana. Sabi Online TV au Director Sabi anatamani support yako kwa ukubwa, imradi tufikishe sanaa za hawa wasanii ambao ni vipaji na wana ndoto za kufika mbali. Supportini Sabi Online TV, unakuwa umesupporti maisha ya vijana kibao. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru na wapenda sana.
wananitabuguza. Ubaya, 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 ubaya. Kwani nye binadamu mna nini? Na kama mboga mfata kwa kurmwagia. Mmenichokoza siku nyingi, ila nakaa kimya, so kama siwezi kuongea. Safari hii mmezingua, msonijua leo ndo mtanijua. Awamu hii msisubutu kuleta ndondo, maana leo hatoki mtu. Oh, si mliuanzisha wenyewe ubaya, sambona mnataka kulia ubaya, si mmeutaka wenyewe ubaya, hakuna leo kukimbia ubaya, nyie mliuleta mkautaka, sasa na wajibu, hakuna kukimbia. Yeah, yeah, ubaya, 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 ubaya.